Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ripoti mpya yaonyesha shule zikiwa zinaanza kufunguliwa bado hakuna huduma za kunawa mikono ili kujikinga na COVID-19. WFP kupeleka unga wa ngano na nafaka nchini Lebanon ambako wamesaliwa na unga wa kukidhi matumizi ya wiki 6 tu. Na leo mashinani tutakwenda nchini Uganda ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeleta nuru katikati ya janga la Corona. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Agosti 13 mwaka wa 2020. Wakati huu ambapo shule katika maeneo mbalimbali duniani zikihaha kuanza tena mihula mipya baada ya karantini kutokana na janga la virusi vya Corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, ripoti mpya ya mashirika ya Umoja Mataifa imeonyesha kuwa asilimia 43 ya shule kote ulimwenguni mwaka wa 2019 hazikuwa na huduma za msingi za kujisafi, ikiwemo kunawa mikono kwa maji safi na sabuni, sharti ambalo ni la msingi kwa shule kuweza kufunguliwa sasa katika mazingira salama kwa wanafunzi wakati huu wa janga la COVID-19. Lois Wairimu na maelezo zaidi.
Vile
Mjini Mangina, jimboni Kivu Kaskazini, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mtaalamu wa mradi wa huduma za maji, kujisafi na kunawa mikono WASH kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF akionyesha watoto namna ya kunawa vizuri mikono yao kwa kutumia sabuni.
hivi kisha na humu ndani niambie ni maana gani kuna mikono? Wewe utasema. Eh?
Huduma hizi ndizo ambazo taarifa ya pamoja iliyotolewa leo huko Geneva, Uswisi na New York, Marekani na mashirika ya Umoja wa Mataifa lile la kuwahudumia watoto UNICEF na la afya WHO yanasema zinakosekana wakati huu shule zinataka kufunguliwa katikati ya janga la COVID-19. Kwa mujibu wa ripoti ya mashirika haya, shule 2 kati ya 5 zilizotafitiwa hazikuwa na huduma za msingi za kujisafi mwaka wa 2019 na idadi ya watoto wanaohusika ni milioni 818 na hivyo watoto wako hatarini kupata Corona na magonjwa mengine ya kuambukiza. Zaidi ya theluthi moja ya idadi hiyo wako nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, na idadi ya shule zisizo na huduma za kunawa mikono ni 7 kati ya 10, na nusu ya hizo hazina huduma za msingi za kujisafi na huduma za maji, imesema ripoti hiyo. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema kuwa kufungwa kwa shule kote duniani tangu kuingia kwa COVID-19 kumesababisha changamoto za kipekee kwa elimu na ustawi wa watoto. Hivyo ni lazima kupatia kipaumbele watoto kujifunza. Amesema ina maana kuhakikisha shule ni salama pindi zinapofunguliwa, ikiwemo usafi wa mikono, maji safi na salama ya kunywa na huduma za kujisafi. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema kupata huduma za maji safi, kujisafi na usafi ni muhimu katika kuzuia maambukizi maeneo yote ikiwemo shuleni. Amesema ni lazima kiwe kipaumbele cha serikali katika mkakati wa kufungua na kuendesha shule kwa usalama wakati huu wa janga la COVID-19. Ripoti inataja miongozo ya kuzingatia kama vile kuwepo kwa kanuni za huduma za kujisafi na usafi, matumizi ya vifaa vya kujikinga, kunawa na kutakasa mikono na maeneo au vituo vya kunawa mikono kwa maji na sabuni na vyoo visafi.
Ripoti mpya ya shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO imesema athari mbaya za janga la Corona au COVID-19 kwa vijana zimeongeza pengo la usawa na kuhatarisha uwezo wa uzalishaji wa kizazi hicho chote. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo, Vijana na COVID-19, athari katika ajira, elimu, haki na afya ya akili, iliyotolewa Jumatano wiki hii inaonyesha kwamba janga la COVID-19 lina athari kubwa katika elimu na mafunzo kwa vijana. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya video wakati wa utoaji wa ripoti hiyo mjini Geneva, Uswisi, Susana Gonzalez, mtaalamu wa ILO wa masuala ya utafiti na ajira kwa vijana, amesema
Despite best efforts from schools
Licha ya juhudi kubwa kutoka katika shule na taasisi za mafunzo katika kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kupitia masomo mtandaoni, mwanafunzi mmoja kati ya wanane hawakupata fursa ya masomo, hususan kwa vijana kutoka nchi za kipato cha chini, na pia kuongeza pengo la kidijitali miongoni mwa kanda mbalimbali.
across regions.
ripoti hiyo ya ILO inasema tangu kuanza kwa janga la COVID-19 zaidi ya asilimia 70 ya vijana ambao wanasoma Au wanaosoma na kufanya kazi wameathirika kwa sababu ya kufungwa shule, vyuo na vituo vya mafunzo. Na kuhusu suala la ajira, Bi Gonzalez amesema ripoti inaonyesha kwamba kijana mmoja kati ya sita ameacha kufanya kazi tangu kuzuka kwa virusi hivyo na kwamba
70% of young people are probably affected by anxiety and depression.
Asilimia 70 ya vijana huenda wameathirika na taharuki na msongo wa mawazo.
Na kwa mantiki hiyo, amesema ILO inatoa wito wa hatua za haraka ikiwemo uwekezaji katika ajira ya vijana ili kuweza kuwasaidia vijana kwa usalama kipindi hiki cha mpito, hasa katika uzalishaji wa ajira na kazi zenye tija.
Na punde ni mashinani ambapo mama mmoja kutoka nchini Uganda anazungumzia changamoto alizokumbana nazo wakati wa kutafuta kituo cha afya cha kumpeleka mwanaye wakati huu wa Corona. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ili kusaidia kupambana na uhaba wa chakula nchini Lebanon baada ya mlipuko uliotokea tarehe 4 Agosti mwaka huu, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limeahidi kupeleka nchini humo unga wa ngano na nafaka katika kipindi hiki ambacho nchi inajenga upya bandari yake na imesaliwa na hifadhi ya unga wa ngano inayokadiriwa kukidhi mahitaji ya soko kwa muda wa wiki 6 tu. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Picha na video za magofu ya mji wa Beirut zinadhihirisha ulivyosambaratishwa kwa sehemu kubwa na mlipuko. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP David Beasley, ambaye amefika hapa kujionea hali halisi, anasema picha hazitoshi kuonyesha ukweli halisi ulivyo mjini Beirut. Hali ni mbaya zaidi.
Here is nothing but pure devastation.
Hakuna kitu, ni uharibifu mtupu.
This is
Ninamaanisha ni kama eneo la vita, kama vile bomu la nyuklia limelipuka hapa.
it's like a nuclear bomb.
Ni vigumu kuamini, picha haziwezi kueleza ukweli wa hapa.
Yeah, I'm so sorry. Describe the reality of this. I mean, that's here. That's heartbreaking.
WFP inasema nyuma ya magofu haya kuna watu wanaotishiwa na njaa. Akiba ya unga ngano ambao unategemewa sana nchini Lebanon imesalia kidogo kwa angalau kukidhi mahitaji ya wiki 6 tu. Matarajio ya WFP ni kwamba shehena ya kwanza ya ngano walioileta itafika Lebanon ndani ya siku 10. Bwana Beasley anaongeza.
85% of all the food brought into Lebanon comes through that port.
Asilimia 85 ya chakula chote kinacholetwa Lebanon kinakuja kupitia bandari hii, na ni muhimu kuwa tuifanye ifanye kazi tena ili tuweze kuleta vifaa, kila kitu cha muhimu ili kuifanya bandari kufanya kazi tena.
And it's critical that we get it operational again. So we're bringing in mobile cranes as well as mobile warehouses, forklifts, you name it, everything necessary to get it operational again.
Wakati shehena hiyo ikisubiriwa, tayari WFP inatoa chakula kwa watu walioko hatarini zaidi kote nchini Lebanon, ambao kipato chao, kazi na maisha yao yameathiriwa na majanga matatu, yaani mlipuko, mdororo wa uchumi na COVID-19. Kama hatua ya haraka kufuatia mlipuko mjini Beirut, WFP ilitenga vifurushi vya chakula kwa ajili ya kaya 5,000 zilizokuwa hatarini zaidi, na shirika hilo lina mpango wa kuongeza kwa kadri ya mahitaji, na wakati huo huo pia wanalisaidia shirika lisilo la serikali la Caritas ambalo linawapatia mlo waathirika wa mlipuko na pia wafanyakazi wanaojitolea kusafisha mji. Kila kifurushi cha chakula kinatosha kulisha familia ya watu 5 kwa mwezi mmoja, na kina vyakula kama vile mchele, maharage, mafuta ya kupikia, sukari, chumvi na vitu vingine vya muhimu. WFP pia inapanga kuwapatia watu 50,000 kote Lebanon mgao wa chakula kwa kipindi cha miezi 6.
Na sasa ni mashinani ambapo Allen Nabuloli, mama wa mtoto mchanga, anasimulia changamoto aliyokumbana nayo kabla ya kufika kwenye kituo cha afya wakati mtoto wake alikuwa anaugua katikati ya karantini ya sasa ya COVID-19 nchini Uganda.
Mtoto wangu alikuwa na kiwango cha juu sana cha joto la mwili. Nilimuogesha na kumpeleka kliniki iliyo karibu nami, lakini hatukupata daktari. Na basi nikaamua kutembea kwa mguu hadi kwenye kituo hiki cha afya ambapo ilinichukua saa moja kufika hapa.
Ate mbadde nga mpisinze. Essaawa emu ku kkubo.
Shukrani sana Allen na Bloli. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa zingine mbalimbali na pia kipindi chetu cha televisheni na cha redio, na vile vile ili kutazama video zetu subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi na wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.